Haleluya. Tata ngwi ana baba. Baba mwako. Batata mwako. Batata yalanda baba mwako. Batata bana boke mwako. Batata bana ukabuna mubakile tata mwako. Ole mwana wangu. Wakola umeikulu. Bwana Yesu, Bwana Yesu totende hii. Pamoja ni mambo ya watu. Moya watu maula. Inabidi yangine tukala etenjo. Nibo tukule metu metu tetu tetu. Tukule yetu mitema. Tukule yetu mishinga nonosuku. Tomana bakala bise. Matoa ya nemo esele araki. Tolina esele araki etwabelo. Nibo tatushingele muna eko tagawa. Nibo tatushingele mo. Chano tata bakolo wangene. Obi wahujila bino bibe mboka ya mabeme. Obi wahujila bino bibe mboka ya yabala. Ombe yetu. Ombe ya Rebeka Gabriele. Ombe ya Miseo. Ombe ya watu Mose ya Musa na Elia. Ocho tata tomane ete. Nana sendele tata. Lolo nusuku tomane miomoro. Kila mtu ya hayakititi. Kila mtu ya abakabaka. Abana tata. Wakora mamiatu. Wakora Yesu ne bakora wangene. Otu atele tumungana tose tulimona hiyo. Amena. Isi yana asilama. Aoli ya wa ulatele chabino. Ni boya watu. Haleluya. Ni mambo ya watu. Nao washasa wa wakula we mwenda ule na Bwana. Ule na Bwana wa Mungu. Ena wani wala kile cha ile ile. Ngale na ng'ombe wa bene. Wajibu ni botata hango oyo wabe kati wa mtumishi. Amena. Lomba kata washitumia wanao. Ile na bila nyakanyaka balume babe. Lakini Yesu anatenda nibobope vivyo tabia tosha. O ambeli. Ile mawa bane nane. Lakini babo bose nalo shika na samehe. Lomba kabi mwana nibo nilonde bono buya. Haleluya. Amen, amen. Ashimbwela yai eshia ile. Ile tano mbwela bituma. Lakini ando chiche mboka ya yengwa byangene lusuku lotwabile olyo lukulu aluncha. Mboka yangene ya yengwa elimo bale iyengwa. Eto mboka shamunine mwesashi wala hulu. Ana mbola odeta nibo olwetele mboka ni nibo nilwetele. Nibo eno mama olonda eno mwana chele chayo. Mumwingela mwenya mboka Yerusalemu. Haleluya. Amen, amen. Sasa emundangacha mpaka lulusuku batu bane momulo nibo batubu tabochiko tubu. Nnabote bole na. Nnabwekya bole na. Nnabwibi bole bwa. Ngabale bambiasele meno esini na bile wa kwanza. Amen. Amen. Ngabale bambiasele meno esini na bile wa kwanza. Lakini lombaka bonki Yesu ninge leo Yerusalemu na tijile nibo. Naacha vyote namfuata Yesu. Haleluya. Baso shitu imani tuombe chichi bate bina bwira. Mungu atenda nibo tuone luundo. Tuone luundo muli. Bila luundo ibe meshi tu obani bo bange bashile nombo. Bange bashile uli. Amen. Tuyebi. Mwana ombe tatole mwikulu. Obi watenda nibo basoshi betu tuone nebo. Obe wiki bile myabo mitema. Wiki bibale mulinga. Mitume ya bile ego na itoma yalo taanya bubasha. Betu wange tunatenda ni watu neema lakini metu malenga kamale umuchungu. Ena bile yangele Bwana Yesu. Eno elemo otaka ieta. Eba leo baba soshi baba na emo. Betu wange wale o mande betu baba na emo. Lakini baba na osiba emo ni baba betu wange o twakone.
Na ngonse tulelegi. Tutele pai mbele gosi. Nibo na benu mwana osiba emo. Nibo monyongo tolwa maochi. Mo ukwa. Anuma betu bwanu ebo enjobole buchichi. Bwashibyo ena achi. Nibo tunkumane ulubi. Mwakole tatano baka wa onda e. Na ile nakanya lobaka na chelecha. Osiba we mtima wakusha. Tatobe na omobi wa ole mkutano ama sababu mama ngo mama. Lono sukuma na bima shila manga mabope. Wa umweni wile mongotando choto mkutano ngole sawa nibo twachibele. Ele angene nibo to atele chanye kulingana byose. Kono mtukali umo nusuku to inge chao Yerusalemu. Mwakola mwami wetu mbaka na bashire cha momema ho. Alembe nabo soka aba muchunga na buyetanye na bibichi. Amena. Amena. Loke tuile toke kila mara.
Tunasimama wima, tunafika mwisho wa ibada yetu. Inaomba wadirekteri wote wa evangelisation wa conference ya SSC 26e CMC kuingia kukutana na Revera Elange Bya Ombe kisha mkutano. Wanamemba wote wa coordination na wa conseil d'administration ya Ubembe Conference nao pia tutakuwa na shauri hapo pale mzee baba yetu Monseigneur anapana, lakini wanamemba wote wa coordination mbele ya hii réunion mixte nao watakutana ku sekretaria kwa ajili ya mazungumzo kidogo. Usifiwe Yesu Kristu, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristu, Bwana, Bwana, takuona mbingu. Kuamini pasipo inafaa katika safari, siku moja atatuchukua, tutakaa milele. Haleluya. Usifiwe Yesu, Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo. Waombaji wote tutafanya hii kazi pamoja ili tumalize haraka. Hii nguvu tulipokea ya aigle ya angel ndio hii tutafanya nayo hiyo kazi, na Mungu ataendelea kutubarikia.
Tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa ambayo umefanya kwetu. Umewezesha huu mkutano wote kufika hapa walipotoka mahali mbalimbali. Umewezesha huu mkutano kufanya siku 7 hapa, wakikuomba wewe, wakikushukuru wewe na wakingojea huyu Roho Mtakatifu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kazi ambazo umetenda kwetu. Umetuwezesha kuwa hapa katika kipindi hiki chote. Tumeshukuru kwa yale ambayo umewapatia wale watumishi wako ambao tumealika kwa ajili ya kuja kutufundisha. Mambo waliotufundisha yametusaidia na yametuonyesha kweli kama tunakuwa katika huo uamsho. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kazi hiyo kubwa ambayo umeitenda kwa ajili ya mtaa huu wa Fizi, kwa ajili ya Ubembe.
Asante sana kwa sababu umetuchagua kwa ajili ya kazi hii. Sasa tumefikia mwisho wa mkutano wetu. Tunataka kurudi kule tulikotoka. Na wakati tunataka kurudi kule tulikotoka, kama hivi tumeshukuru yale uliyoyatenda kwetu wakati wote tumekuwa hapa. Hatukusikia magonjwa, hatusikia mambo mengine, tuliona kama umetulinda sana. Na hivyo wakati tunataka kurudia makwetu, tunakualika tena. Baba, wewe utangulie kila mmoja wakati anaporudi nyumbani. Vizuizi vyote ambavyo vinaweza kuwa njiani, tunasema kwa jina la Yesu viwe vimeondolewa. Na hao watumishi wako watakaporudi warudi kwa usalama na wafike kwa usalama. Asante kwa sababu utakuwa na wale watakaoenda Lulenge, utawatangulia na wataenda nyuma yako, na vizuizi vitakuwa vimeondoka na watafika huku Lulenge kwa usalama. Baba, wasaidie wale watakaoenda Itombwe, uwatangulie na wao wakufuate baadaye. Chochote ambacho kinaweza kuwa kizuizi njiani, tunaomba kiondolewe na wao wafike kwa usalama. Tunawaombea watakaoenda Aboke, Tanganyika, wao nao Baba watangulie, wao wakufuate baadaye, na chochote kinachoweza kuwa kizuizi njiani tunaomba kiondolewe na watu wako wafike kwa usalama. Watakaoenda Uvira, watakaoenda Nganja, watakaoenda Bukavu, watakaoenda Goma, watakaoenda nafasi zingine, Baba tunawaweka katika mkono wako tukipenda wewe watangulie. Ile amani ambayo wamekuwa nayo hapa, tunapenda wafike na hiyo amani nyumbani walikotoka. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unatupenda, na umesema chochote ambacho tunakileta kwako kama maombi, wewe utakuwa tayari kututendea kama vile tunavyohitaji tutendewe na wewe. Tumekuwa hapa ni kwa ajili ya mkutano wa uamsho, na tumeona kweli matokeo ya uamsho. Tumeona mengi yametendeka hapa yanatuweka katika mambo ya uamsho. Sasa watu watakapoondoka hapa, wanaporudi, acha waende na moto huo na waufikishe kwa nafasi wanakoenda, watangaze hiyo mambo ya uamsho. Tunashukuru kwa vile umetenda kwa watumishi wako hapa. Wengi wamempokea huyu Roho Mtakatifu, wengi wanakuwa na vitu ndani yao. Hivi waliovipata hatungependa viende kuzimika huko wanakoenda, tungependa uvichochee ili waendelee kutenda kazi kwa nafasi wanakoenda, na huo uamsho ulipuke. Tunakushukuru kwa sababu haya yote tunayoyaleta kwako unayasikia, na tunaamini kuwa utaenda na watu wetu wale watakaobakia hapa Baraka, pia tunawaombea ubakie pamoja nao, na wote hawa, kila mtu aende akitangaza mambo ya uamsho, kila mtu aende akitangaza haya mambo ambayo unayaleta katika mtaa huu wa Wabembe. Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa yote ambayo umeyatenda kwetu. Ikiwa kuna kile tulichokitenda kisichofanana na mapenzi yako, tunaomba utuhurumie. Ikiwa kuna chochote tulichokisema kisichopatana na mapenzi yako, utuhurumie. Ikiwa kuna kile tulichowaza kisichopatana na mapenzi yako, tunapenda utuhurumie, ili tuwe safi mbele yako. Tunajua kuwa unapenda tuondoe makosa, tuondoe dhambi zetu, ili wewe uingie na utumike pamoja na sisi. Tunashukuru kuwa unasikia maombi yetu na utatutendea kama vile tunavyohitaji tutendewe na wewe. Mkutano huu wote katika mikono yako tunauweka, na tunapenda uende na mkutano huu kokote ambako wanaenda. Haya tunayaomba kupitia jina lako Yesu uliye Bwana tena Mwokozi wetu. Amen. Amen.